Tukamata wote wanasema sisi wahaini, na ukitizama kiukweli IGP mimi nitarajia mpaka leo yeye ndo awe amewajibika, maana yeye ndo alitusingizia uhaini. Sisi sio haini, sisi tulizungumza ukweli na ndio msimamo kwamba intergovernmental agreement kati ya Tanzania na Dubai ni ujambazi wa rasilimali za Tanganyika. Tulisema tutadai mahakamani na tutadai barabarani, na barabarani tutaenda. Yaani hiyo wanaiona Chadema ni trailer. Sisi tutaitisha maandamano mfululizo kuhusu swala la IGA, kwa sababu rais tumeshuhudia amehusika kuwadanganya Watanzania Ikulu pale, kawaambia IGA imebadilishwa, wakati hajatuambia hizo unconscionable terms ni zipi zilizobadilishwa, zilifikishwa lini bungeni, zikaenda lini wizarani, zikaenda lini Interministerial Technical Committee, lini zikaandikiwa covering letter kutoka Cabinet of Minister kurudi kwenda kwa mwanasheria mkuu ili zipelekwe bungeni. Hajaeleza chote hicho. Kwa hiyo yote haya ni matatizo na ni changamoto kubwa ambazo zinapelekea kwamba watu wanakamata watu wanaokosoa. Mimi nifikiri waliotakiwa kukamatwa ni wale waliosainisha na kushauri serikali isaini IGA, lakini sio sisi. Kwa hiyo sisi hatukuwa na nia yoyote mbaya ya uhaini, wala mimi sio muhaini. Mimi ni mzalendo, ninalipenda hili taifa. Na ndio maana niliwaambia hao wote wanaofanya kazi za kujaribu kutusingizia sisi uhaini waje tukae mezani tuchambue, ili mimi niwaambie mbele ya Watanzania na mbele ya waandishi wa habari jinsi wao walivyo mabumunda na majambazi ya rasilimali za Tanganyika, kwa sababu mkataba ule ni wa kijambazi, yale sio makosa. Kama ingekuwa ni nia njema tulivyotoa alamu, wangerudi kufanyia kazi. Kwa hiyo maana yake sio nia njema hapa. Yaani wanajaribu kucheza na akili zetu, lakini wajue kwamba mimi sio mtu wa hivyo. Mimi waga sicheze, mimi sio umbwa kwamba unatumia mfupa huku nakimbilia, unatupa pande la nyama huku nakimbilia. Ngoma iko pale pale. Sasa tuko mahakama ya rufaa, lakini tuko kwenye mchakato shirikishi wa kushirikisha wadau tuwe maandamano shinikizi, na sisi maandamano yetu yatakuwa very clear. Tutakupa siku kadhaa uwe umefanya, hujafanya, tukiingia barabara.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.